Anaondoka sasa, anaonekana hana tija kwenye club, anafunguliwa milango na kupewa fursa sehemu nyingine. Inawezekana pengine ndio ile unayosema Kiemba, kuna kupanda na kushuka, au mabadiliko ya benchi la ufundi yamemwathiri Mukoko Tonombe.
Mabadiliko gani yamefanyika?
Maisha nadhani maisha ya mchezaji yanategemea mahitaji na matumizi ya mwalimu husika. Kwa hiyo kuhusu mabadiliko yalikuwepo toka Mukoko yupo na anakuwa mchezaji bora wa timu. Nadhani tu mwalimu hakuwa amepata mchezaji anamhitaji kwenye nafasi hiyo. Baada ya kumpata, unajua wakati mwingine unatumia ulichonacho sio unachotaka. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anatumia wale alionao kwa namna yao wanaoweza kuwatumia kuweza kupata matokeo, lakini kuna ambacho yeye anataka kwamba ningekuwa na sasa hivi nina Edgar.
Alichonacho.
Edgar ana advantage 1 2 3, lakini inabidi nimtumie, ila kwa namna mimi ninavyotaka nimtumie mtu kwa position ya Edgar, lazima ningempata kama Shafi pale, ningekuwa na niko comfortable kwamba naimtumia ni sahihi. Kwa hiyo mahitaji ya mwalimu ndo yamemuondoa Mukoko, na sidhani kama amekuwa na kiwango cha chini kiasi hicho, kwa sababu hata wakati amepewa nafasi alikuwa anaonesha ana kitu anaweza akachangia kwenye club, na hata unaona klabu ambayo anakwenda bado haimuoneshi kwamba ni mchezaji ambaye ameshuka. Kwa hiyo badala ya kushuka daraja kwa level kutoka Yanga kwenda Mazembe kwamba mtu amepanda daraja, japo unaweza kusema ni vilabu vyote vikubwa, lakini Mazembe sio renki ya Yanga, sio renki ya Simba, sio renki ya timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa mchezaji amepanda daraja, lakini pia kuonesha kwamba hajashuka, bado amekuwa akijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, ingawa huku nafasi hapewi.
Ingawa huku nafasi hapati.
Sasa ndo ile mwalimu anahitaji mchezaji wa aina gani? Kwa sababu hapa Dar es Salaam Young African hatumiki, lakini kwa Kongo mwalimu anahitaji mchezaji wa aina ya Mukoko. Kwa hiyo unafanyaje? Unazalisha mwingine kwa sababu yule hatumiki, ama unamuita yule yule na kuja kujaribu kumwekea ile level ya fitness ambayo atakwenda kupambana?
Hapana.
Na sio sababu za kimpira tu humfanya mchezaji kuonekana hafai kwenye timu. Kuna sababu zingine zinakuwaga ni za nje ya uwanja, yani nje ya mifumo tu ya mpira ya kawaida.
Yeah.
Kwangu mimi Mukoko Tonombe sio sababu ya kimfumo ambayo inamuondoa Yanga, kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kwa sasa anaweza kukidhi mahitaji ya eneo alikuwa anacheza Mukoko. Mimi naamini Mukoko ameondoka Yanga kwa sababu za nje ya uwanja.
Yeah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mimi ndo imani yangu mimi inavyonituma.
Siasa zetu zile
Na mechi iliyomtoa Mukoko Yanga ni mechi ya fainali ya kombe la FA Kigoma. Ile incident aliyoifanya ya kupata red card, alimpiga kiwiko John
ya kupata red card
John Bocco, yeah.
Bocco bila sababu ya msingi. Ile naamini ndio ilikuwa turning point ya Mukoko, kwa sababu ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya msimu official game, na ndio mechi ambayo ya nafikiri ambayo alicheza kwa heshima, yani heshima yake yote aliyokujenga Yanga ililifikia siku ile, na pale pale ndo mambo yote alipobadilika, akaonekana ni mtu wa hovyo.
Yeah.
Kwa hata usajili wa Bangala, umeelewa, ilikuwa ni kumreplace tu, ila hizi logistics za kuondoka, anaondoka anafanyaje, hizo zilikuwa ni za muda, lakini naamini hizo sababu zingine
Za nje.
za nje ndio zimemngoa pale.
Na labda swali kubwa ni kwamba kwa nini sababu za nje kwa scenario ya Mukoko sio ya kwanza? Sababu za nje ya uwanja zimekuwa zina determine maisha ya mchezaji katika klabu ambayo anaitumikia. Kwa nini?
Yani ninachokizungumza hapa nani Kontawa?
Kwa sababu Mukoko huyo huyo season iliyopita alikuwa ndo mchezaji bora wa klabu ya Yanga.
Yani ninachokizungumza unasikia Kontawa? Unajua sisi tukikaa tunajikita kufanya analysis ya kuangalia mambo ya ufundi, kwa nini huyu acheze huyu, kwa nini afanye hapa, kwa nini huyu akatoka, kwa nini kaingia, si ndio? Kuna timu kuna analysis zingine zinafanyika nje. Umeelewa?
Ya masuala ya kiufundi.
Ya masuala ya masuala yote siasa za mpira.
ya siasa za mpira, siasa zile za
Yani wewe
Kwamba umetulaza saa moja.
umeelewa?
huyu katuumiza huyu, katuumiza huyu, haiwezekani, kajivunja huyu, kaitafuta hii, unajua zile.
Umeelewa?
Sisi tunajua makosa ya kimpira na ya kutumia
Ya kimchezo, lakini kuna watu wanakwambia ili sio kosa la kimchezo hili. Kajivunja huyu.
Na unaweza kujumlisha matukio, labda kuna matukio mawili matatu. Umeelewa?
Wanaunganisha doti.
Kwa hiyo
Lakini
tusamee, lakini ni haki kama mtu ukiona, yani ukiwa mtu una imani naye, yani hata yani nini wanasemaje?
wewe sasa
Jeshi mnaenda vitani.
Konvoi ile.
Lazima ile konvoi muwe na imani wote mnaaminiana.
zungumza lugha moja.
Zungumza lugha moja hiyo.
Kuzungumza lugha moja. Kwa hiyo ikitokea miongoni mwetu hapa dada hatukuelewi, unaweza ukawa
Ukitaka kuwa msaliti, tunakushuti wenyewe tu. Yaani athari yako wewe unaweza ukaathiri jeshi zima. Kwa hiyo ni bora tukushuti wewe ufe, tukuache afu jeshi liendelee na mapambano.
ufe liendelee mbele.
Mimi bana naamini kwenye masuala ya ufundi.
Mimi si kwa Kiemba kwamba mfumo wa mwalimu na Nabi.
Kiemba wewe. Mfumo ndio umemtoa.
Mfumo wa Nabi.
Mfumo umemtoa kwa sababu kuna nyakati pia alikuwa mwalimu hana option, inabidi amtumie, alikuwa anamtumia. Yeah.
Na hata ukiangalia pia kwamba kuna nyakati ambazo anaanza Bangala, anaanza Aucho, mwalimu ana opt kumtumia
Mauya.
Mauya.
Mauya Zawadi, sio Mukoko. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hiki ambacho anazungumza Kiemba.
Sasa ndo kama sasa kwa sababu aina ya kiungo anacheza Mukoko, nafikiri hakuna wale waliobaki, hamna anayecheza kama yeye, unajua eh?
Yani mimi unasikia baba?
Ni Bangala tu.
Bangala anacheza kama Mukoko.
Mimi
Yaani kwa type ya Bangala anaweza anacheza kama Mukoko. Zawadi ana tofauti na Mkude kwamba wana kaeneo kao wanaweza kukamiliki.
Akajikatia kipande chake hicho ukatizi.
Yeah. Yeah.
hivi Lwambano, mimi nataka nimuulize Kiemba.
Yeah.
Top, yani ile level ya mchezaji aina ya Mukoko Tonombe. Yani umtie, yani Yanga ile Yanga akose, yani aje, yani kocha yuko Yanga ashindwe kutafuta namna ya kumtumia kweli. Yani zitafutwe mbinu Mukoko ashindwe kuingia kwenye namna yote ile.
Inawezekana.
Inawezekana?
Inawezekana.
Okay.
Inawezekana kwa sababu Mukoko ni box to box midfield. Na kama anacheza Mukoko kwa sababu ya aina ya ukabaji wa Aucho, lazima katikati panakuwa panalega lega, kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi ana ile discipline ya eneo. Yaani anakosa kucheza Mukoko ili acheze Aucho kwa sababu yeye anatumia muda mchache sana kwenye kudefend. Anakuwepo eneo lakini sio mlinzi mzuri wa eneo la katikati. Kwa hiyo anapocheza na Bangala ambaye naye hana tamaa za kuondoka, au Zawadi Mauya ambaye naye hatoki kabisa. Kwa hiyo inakuwa yule ni anacheza ana act kama namba 8 ambaye naye atembei kwa kiasi hicho. Wakati wakiwa wanaanzisha ulinzi, mwanzishaji mzuri ni Aucho. Kwa hiyo kucheza yeye na Mukoko, nadhani ile balance ya timu ndio kocha hajaipata, anaamua kutumia watu wengine.
Mimi naamini
Lakini Mukoko ni miongoni mwa top midfielders wa box to box play.
Shafi, kila mtu tutaheshimu imani yake.
Yeah.
Huwa hatuwezi kuivunja imani yake,
ninachosema.
Yeah.
itabaki hivyo hivyo.
Yeah.
Tutaheshimu imani ya kila mtu.
Kwa sababu ulizotupa tutaziheshimu na mimi nazozitoa.
Taziheshimu.
Okay, kuna mtu hapa anasema binafsi naamini Mukoko ameondoka kutokana na uwepo wa Bangala na Aucho ambao wameishinda imani ya Nabi na kumpa kitu bora zaidi ndani ya kiwanja. Nabi anataka timu yake icheze kuanzia chini. Mukoko sio pasa nzuri kama alivyo Aucho na Bangala, kitu ambacho kilimpelekea apoteze nafasi yake. Msimu uliopita alikuwa regular kwa sababu Yanga haikuwa na option nyingi kwenye bench, lakini pia Faisal alikuwa anafanya kazi kubwa ya kuitoa chini na Mukoko akabe zaidi. So far ni mchezaji mzuri na kila laheri kwake.
Huyo naye yuko kwenye matatizo ya kiufundi.
Swalehe Mawere.
Hayupo kwenye zile habari zetu za nani.
Unaye yuko kwenye kiufundi zaidi.
Mimi naamini kwa angeaminiwa, yani imani ingekuwa juu yake kwanza, angeweza kudeliver tu, angetoa kichwa bora, lakini imani ya jeshi kwenye jeshi letu, imani juu yake imeshuka.
Bado angetoa kilicho bora. Angeendelea kutoa kitu kilicho bora. Nyinyi mnamtanguliza mbele, mnamuona kila wakati anageuka nyuma, afu akigeuka nyuma ile silaha anaelekeza hivi.
Sisi
Silaha ile at least elekeza juu. Unaelekeza nyuma unaweza kumshuti ndugu yako.
tukamtoa.
Huyu atufai, atoke mstari wa mbele arudi nyuma. Kakaa mstari wa nyuma, mwisho wa siku ile nyuma bwana huyu arudi nyumbani. Utafutie shughuli nyingine ya kufanya.